Rais William Ruto amepuuzilia mbali semi za kiongozi wa Azimio Raila Odinga za kutaka seva za tume ya uchaguzi IEBC kufunguliwa na hesabu ya kura za uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 kukaguliwa upya.
Ruto ameeleza kuwa hakuna sheria katika katiba ya Kenya inayompa rais ruhusa ya kufanya hivyo.
Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei anatupa maelezo haya kwa kina.
Akizungumza jijini Nakuru alipozindua kiwanda cha kuzalisha mbolea, Rais William Ruto alitumia jukwaa hilo kujibu maombi ya kinara wa upinzani Raila Odinga kutaka seva za IEBC kufunguliwa.
Nimemwambia mtu ya kitendawili asisumbue mimi na mambo ya masava. Hakuna mahali katiba inasema rais ndio mtu ya kufungua masava. Yeye kwa sababu ako na nafasi mingi aende afanye hiyo kazi ya kufungua masava, awachane. Mimi niko na kazi ya kuendesha Kenya, mimi niko na nafasi gani ya kwenda kufungua masava?
Februari 18, Odinga alitaka asasi huru kuruhusiwa kufungua seva za tume ya uchaguzi na kukagua kura upya, matakwa ambayo Ruto na naibu wake aliyekuwa Eldoret wamepuuzilia mbali.
Let us respect the rule of law. Do not make demands that are unconstitutional, that are extra legal, that are extrajudicial. Sasa hiyo mnasema tufanye iko kwa katiba gani?
Ni katika hafla hii ambayo Rais Ruto pia alikejeli mpango wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wa kutoa ruzuku ya chakula, akisema kuwa serikali sasa inaweka kipaumbele masuala ya uzalishaji.
We are not going to subsidize consumption. We are going to subsidize production. Walichukua bilioni karibu 8 ikaisha kwa mwezi moja. Na hiyo unga walituambia ya 100 hakuna mtu aliona. Sasa wanajaribu kuniambia ati niende nifanye hiyo walifanya. Kwani mimi ni wazimu? Niende nifanye kitu ya kuanguka?
Kabla ya kuzindua kiwanda hiki, Ruto alihudhuria hafla ya kufuzu kwa makurutu wa NYS Gilgil, ambapo aliagiza baadhi ya wizara kutenga asilimia 30 ya nafasi zao za kazi kwa watumishi wa wanawake wanaofuzu kutoka huduma ya vijana kwa taifa.
Niliona pale wasichana walikuwa wachache. Nataka niwaambie wasichana wa taifa letu la Kenya wajitokeze, hasa kutoka jamii ambazo hazina uwezo ya kusomesha watoto wao, wajitokeze.
Aidha, aliongeza muda wa jopo la jaji mstaafu Maraga kwa miezi miwili ili kuliwezesha kujumuisha tathmini ya maslahi ya NYS katika ripoti yao kuhusu polisi na wanamagereza. Serikali vilevile imetangaza azma ya kuongeza idadi ya watu wanaojiunga na NYS kufikia 40,000 kila mwaka. Ruth Sarmwei, NTV, Nakuru.